Mihemko, machafuko, wizi na uharibifu ndio imekuwa taswira kila mara maandamano yanapofanyika humu nchini. Ila sasa itakuwa makosa kwa waandamanaji kushiriki haki hii, hususan katikati mwa miji mikuu.
We will not allow demonstrations within the central business districts of Nairobi, Mombasa, and Kisumu.
Hii ni baada ya maandamano hayo hususan ya jana kusababisha hasara kwa wafanyabiashara hapa jijini sawa na wale wa maeneo mengine nchini. Mkahawa wa Antonios jana ukavamiwa na wahuni waliojihusisha na maandamano ya muungano wa NASA na matokeo yake,
Ile hasara nilienda hapa ni kama ya 100,000 kulingana na nikihesabu hesabu ya soda, nikihesabu vioo na nini, nilienda kama hasara ya 100,000.
jumba jirani la Cardinal Otunga pia halikusazwa.
Wakakuja na hizo chupa za soda wakagonga hii mlango ya kioo, na hii ni image ya kikombe yenye iligonga hiyo mlango. These are some of the bottle tops za chupa zenye walitupa kwa hii mlango ikavunjika. And then as they went off, wakaenda wakigongesha chupa za soda katika hizi kuta.
Na sio hasara ya bidhaa na mali pekee, bali pia hasara ya afya na viungo. Watu kadhaa wanaendelea kuuguza majeraha kufuatia vuta ni kuvute baina ya waandamanaji na walinda usalama.
Nimekimbia, then nimeenda kujificha nini mwili yangu kwa nini kwa kibanda ya hapo, ndio nimepata risasi.
Akitangaza marufuku hiyo, kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i amedokeza kuwa wanabuni mipango mahususi ya kudhibiti waandamanaji kuambatana na sheria,
I will shortly be gazetting regulations that govern the conduct of public processions and demonstrations.
jambo ambalo linaungwa mkono na baadhi ya wafanyi biashara.
Let it be a public awareness that there is a demonstration of this group. They are moving from Uhuru Park through Haile Selassie Avenue to Moi Avenue to Kenyatta Avenue back to Uhuru Park. We demarcate that road. We keep it clear for them.
Na huku maandamano haya yakitarajiwa kuendelea siku ya Ijumaa kabla ya kushika kasi wiki ijayo, wafanyabiashara hawa wanaiomba serikali kuhakikisha kuwa ulinzi unaimarishwa na zaidi ya yote wale watakaopatikana na hatia yoyote ile wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
We will immediately proceed to prefer charges against all the people who have notified us on the demonstrations that have turned violent.
Patrick Igunza, Citizen Nipashe.